Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari.
Aha. Sawa.
Bwana Jordan, karibu bwana. Karibu, karibu kwako.
Bwana Afande. Hivi we ni afande ama ochwara? We ni askari ama ochwara? Kwa hiyo umenizingizia mimi kesi, nimekaa lock up, kumbe huu ndo ulikuwa mpango wako wewe.
Ha, wa vipi? Mbona hai hai?
Shoga yangu. Nakwambia huko kushaumana.
Kuna nini sasa huko?
Ninavyokuambia Afande Kibua kushaumana.
Afande Kibua kafanya nini?
Ninavyokuambia Afande Kibua kafumaniwa na mke wa mtu.
Afande Kibua huyu mtu wangu mimi, anayenihudumia mimi. Ha? Au masikio yangu ananidanganya?
Dada. Yaani Kibua huyu nimjua mimi huyu ndo anakuhudumia wewe.
Sasa hapo usielewa kitu gani? Afande Kibua huyu mpenzi wangu mimi. Ehe. Amefumaniwa wapi?
Hey, hapa ninavyokuambia kafumaniwa kule chini, bonde la kule chini kwa machichi kule ndo alikofumaniwa shoga yangu. Hapo ninavyokuambia naelekea huko huko kupepeta umbea vizuri. Si unajua
Jamani, mimi sina muda kupoteza. Twendeni huko kwa mimi nikashuhudie na mimi nikamkomeshe. Maana mwanaume kazidi sana kunipanda kichwani.
Unakuja kudili na mke wangu, alafu na wewe unamkubalia kuja kufanya pumbavu tena ndani mwangu.
Wena, tuondoke, unasema nini sasa? Hem, twendeni, achana naye.
Sema nini kichao wangu? Mimi mshauri wako simuelewi hata kidogo. Kwani umemtoa wapi mshamba huyu? Kaja hapa hata kunyonga ajui. Ah, anakuja kuletea wazee maskani hapa unajua eh. Angalau tuko kwa leta hapa mwanangu, nazingua.
Sema nini, zima ngoma mwenyewe kashaelewa.
What hivyo? Vipi babu, mbona kademchao kama hivyo babu anachalazia sana mjomba. Oa, sikilizeni wanangu hapa kijoa. Hapa maskani mimi nitakuja oa, nitakuja nimvuruge odemu mwanangu wewe.
Oa, zima ngoma, mada sishaisha wanangu.
Mwelekeze anazingua.
Mpo chini ya ulinzi. Mikono juu. Ola akimbie mtu. Inuka, kaka, inuka. Hivyo demu. Ndio shakuwa mazingira kama haya, si ndivyo? Ushakuwa mazingira kama haya?
Hapana.
Wewe ulikuwa unasoma vizuri sio? Ina maana siku hizi unatembea na watu wajinga wajinga ambao hawana akili, si ndivyo?
Hamna.
Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Ina maana kwamba umeshaanza kutumia madawa ya kulevya, si ndivyo?
Hapana.
Na sisi unanijua akili yangu vizuri. Sasa leo unaenda kuozea Segerea. Unaenda kuozea wapi? Segerea. Umeanza tabia lini?
Ndio kwanza nimeanza najifunza tu hapa.
Unajifunza? Hem tuone. Ai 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 ai. Ya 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 ya. Hivi wewe unajua madhara kuna madawa kulevya? Unajua madhara ya dawa kulevya?
Hapana.
Sasa nisikilize. Unataka nikusaidie nisikupeleke na ile gerezani, si ndivyo?
Ndio.
Basi sawa, sogea hapa. Sogea. Na hisi mimi nikikupeleka kule, wazazi wako mimi nawafahamu vizuri. Tunaelewana vizuri. Kama baba yako, mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake sana. Umeona? Mimi rafiki yako, mimi rafiki yake na baba yako, umesikia? Kuna baadhi ya kahawa tunakunywa vizuri, baadhi ya starehe tunakutana kwenye kumbi za starehe tunakutana vizuri sana. Sasa naomba kitu kimoja, umesikia? Ili niweze kukusaidia, naomba unipe kimoja tu, nikishapiga basi imeisha hiyo.
Wewe wacha wewe.
Afande Kibua. Mimi hapa nina jelo tu hapa.
Jelo ya nini sasa? Jelo ya nini? Mimi nakwambia masuala ya mazingira unipe mimi nipige kimoja afu naambia wasikia tunapiga hapa ngoma chini. Tukishamaliza tu mimi nakuachia huru, sikupeleki polisi, sikupeleki sehemu yoyote ambayo unajua unaweza kufungwa. Sijui kama tunaelewana.
Hapa mbona paka madharau hapo wenyewe Afande Kibua.
Wewe kumbe mshenzi.
Kama vile tunaleta magetoni kwangu kule.
Ah, magetoni unataka unichomeshe, si ndivyo?
Hapana.
Wewe si mwanafunzi wewe? Umeacha shule, si ndio?
Ndio.
Ah, basi sawa. Una makosa mengi sana nikikupeleka kule. Dakika za mwisho unaweza kuwa unaonekana hata una mimba wewe. Mjinga kabisa. Watoto mnakuaje nyinyi watoto baada msome? Nisikilize kwa makini. Wewe tupige nyama chini, afu tulie kimya, afu mimi nakuachia kilo safi mwanangu.
Da. Mafande Kibua hapa dharau.
Wewe nikupeleke. Basi tuende.
Hapana, hapana.
Basi sawa, wewe kaa ukapiga ngoma chini.
Basi tuende hata guest kama vipi.
Gesi kitu gani wewe piga hata hii hapa sikia. Tunalaza hapa. Tunatandika sikia basi. Alafu mtoto mzuri kabisa, mtoto mrembo wewe. Tulia basi wewe vipi? Unaogopa kusaula? Eh? Unaogopa nikupeleke? Basi ndio hivyo. Lala basi. Lala basi vipi? Ah. Mimi nadhani tu Bwana Jordan umenielewa vibaya. Tuongee kama wanaume sasa kwa sababu unajua hata jinsi ambavyo ulivyotoka huko. Sawa nimekuweka siku moja lakini naomba unisamehe kulingana na mazingira ambayo umeyakuta hapa sintofahamu. Mimi mwenyewe ndio nimetumwa watu wangu wao wamekutoa vile vile. Sio kwamba
Hivi unaelewa unachokiongea? Yaani unajua ni maumivu gani mimi nimepitia? Unajua nimepoteza muda kiasi gani? Alafu umeniweka lock up, alafu bado tena unakuja kutembea na mke wangu. Makosa mawili. Tena unasema nikusamee kirahisi rahisi tu. Nasema leo hii ni zamu yangu kuonyesha. Leo nitakuonesha wanaume wangu uko wapi. Wewe umependa kumla mke wangu, basi na mimi nairudisha kwako. Alafu na huyo demu wako ambao unasemaga sijui unadai naye yuko hapo nje anakusubiri. Kwa hiyo fande, tuinuke twende.
Yuko wapi wa Kibua?
Wewe njoo taratibu vipi?
Vipi kuhusu nini? Msichana mzuri kazi kufumana tu na mume wako.
Mimi nimefumaniwa na mume wangu.
Unashoshangaa kitu gani? Na mimi nataka nimuone wewe Kibua ambaye tayari jali mwanaume alotimia.
Kwani wewe Kibua nani yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mimi mpenzi wake, wewe mpenzi wako, na huyu aliyoko ndani naye.
Bwana, leo nitakuua.
subiri basi. Bwana Jordan, sikiliza basi, unaongea na serikali, unisikia? Unajua mimi siwezi kuinuka ovyo ovyo. Basi tuongee kama kiume, umesikia? Wewe ni mwanamume mwenzangu, umenikuta katika sintofahamu, basi natakiwa tutulie basi, tuongee kiume. Hatuwezi kudhalilishana rafiki yangu eh. Mambo mengi unaweza kupata kesi, mimi nikakusaidia vizuri sana. Kuna kesi ngapi ambazo zinakujaga kule mahakamani, mimi nazipiga chini eh?
Unaongea sana.
Mimi nazipiga chini. Watu wengi sana nimewasaidia Bwana Jordan. Mimi nitakusaidia vitu vingi.
Hiyo utajua wewe, imradi mimi nitafanya kile ambacho nakitaka.
Kuna
Aya ya kuwasaidia utajua wewe. Simama tena.
nisikize Bwana Jordan basi.
I say, naomba usimame. Naomba usimame.
Ongea, ongea.
Simama. Naomba usimame.
Au baba kiboko.
Ndani tena kuna mtu.
Wewe unafikiri mimi ndo nimekuja kufumaniwa au yeye ndo amekuja kufumaniwa? Mimi ndo nimekuja kumfumania yeye, ndo mpenzi wangu mimi. Ngoja.
Wewe Kibua sasa tuchukuliaje?
Anatupanga kama mafungu ya nyanya. Sasa leo nataka nimuonyeshe jela wanaendaga vipi.
Na mimi sikubali. Hapa kutachimbika leo.
Yaani na huyu na wewe upo? Huyu nani?
Huyu mdogo wangu tu kanisindikiza. Maana shengesha nijua naja kuifanya peke yangu, ndio maana kama mdogo wangu twende. Kumbe naye upo. Mbona tunaliamsha hapa?
Leo sitojali cha uaskari. Brother.
Mwambie anapiga serikali.
Brother, wewe hapo nitakuja kumalizana nawe. Simama tu. Brother, hebu niangalie vizuri wewe. Unanifahamu vizuri mimi? Eh? Nitakugonga kichwa. Wewe. Nitakugonga kichwa bro. Nitakugonga wewe nitakuua. Nitakuua nitakuua wewe. Inuka twende.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Narudi.
Oh, asikia basi, angalia basi. Usishike vibaya, unashika serikali.
Nashika serikali? Serikali unaijua vizuri wewe. Wewe ni serikali wewe.
Sikia.
Njoo hapa, unaenda wapi?
Tuondoke ula. Tulia.
Jamani vipi?
Hebu sikiliza.
Vipi? Yaani una taibu nauliza. Huyu nani?
Nini kinaendelea?
Kwani wewe naye nani?
Nauliza nini kinaendelea hapa?
Tulia hapo. Dada sikiliza. Mimi huyu hapa mpenzi wangu. Huyu afande Kibua. Uko ndani ametoka na mwanamke mwingine. Ndo katoka kutolewa. Huyu naye anasema mwanamke wake. Huyu sijui anatuchukuliaje sisi huyu.
Tena dada.
Hivi wewe sisi unatuonaje?
Afande ananisingizia.
Jamaa.
Hivi wewe usha kukeketwa?
Yaani pamoja na uafande wako Mimi ndo nimeumia zaidi dada, kwa sababu huyu kaniibia mke wangu, ananichukulia mke wangu mimi, alafu kanifanyia makosa makubwa sana ya makusudi.
Wewe hujaumizwa. Wewe hujaumizwa, niulize mimi. Mimi nasemaje? Huyu mimi najichukulia sheria mkononi. Nakata viungo vyake vyote vya mwili wake.
Mimi mwenyewe nimechana na mwanaume wangu huko alitaka kunioa kisa yeye. Mshenzi mkubwa wewe. Kila mtu kaumia kwa nafasi yake hapa.
Sogea hapa.
Lione livolegea kandi ya Kigoma.
Kwa hiyo
sogea hapa.
Wewe Afande Kibua, mimi kutumia muda wangu kukusomesha, kuhakikisha mpaka unafikia katika kazi hii. Mimi nilikuwa mjinga?
Hapana afande.
Nimekuweka mpaka nyumbani kwangu. Mimi ni mjinga? Aya, wanawake wote hawa ndo kazi yako hiyo, si ndio? Au ile gwanda ndo linakudanganya utumie watoto wa watu, wake za watu kwa ajili ya ile gwanda? Sasa sikiliza nikwambie. Nitakushughulikia. Hii kazi niachieni mimi. Na hapa naongea kama mkuu wako wa kazi. Siongei kama mwanamke wako. Huyu ni mpenzi wangu pia mimi. Sasa sikiliza. Naomba tuondoke.
Wewe baba umetembea na kijiji kizima. Nani uliombakisha?
Mwacheni, nitamshughulikia mimi mwenyewe.
Alafu kitu kingine, haijaisha mpaka iishe. Nitahakikisha nalipa kisasi popote pale nitapokukuta.
Dada, mimi mwenyewe nikimkuta mtaani huyu, sio mawe wala viwembe, namuokotea.
Askari wa ovyo kabisa huyu. Toka.
Twende.
Tuondoke mdogo wangu.
Tuondoke.
Hey, shoga yangu. Hivi mmemwelewa Afande Kibua jamani? Maana kajua kukichakaza kaki. Tabia zake yule bwana namjua.
Wewe wacha wewe.
Wewe kabisa umechomoa. Kwa jinsi ninavyokujua na ucharuko wako na huo mdomo wako, sidhani kama umechomoa.
Yaani yule baba ipo kama
Punde si punde ikatokea kutokea.
Baba, baba.
Wao mwanangu.
Wao babangu.
Leo leo kazi ipo.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Mtu ameshaanza kuchangamka.
Alafu baba nikumisi. Nikumisi.
Eti anko?
Nikumisi baba. Anko, baba baba. Nimekumisi. Alafu baba wewe hata nipe ile zawadi yangu ambayo uliniambia leo utanipa. Uliniahidi unajua. Nipe zawadi yangu.
Mwache anko, sumuao babako, kwa nini unamuoa anko?
Wewe, hebu tulia hivyo hivyo kama ulivyo.
Alafu baba mimi sijapenda. Jana usiku umekuja hata hujaniachia zawadi yangu. Umeondoka tu, mimi nishazoea unaniachia zile noti zako, unanipa hela.
Naenda shule nanunua ma ice cream nakula na rafiki zangu, lakini sasa hata hujaniachia. Ah, baba ni wewe, mimi nashazoea unanipa zawadi yangu, afu uliniahidi zawadi yangu leo.
Eh.
Alafu baba, nilikumbuka kuna picha ile siku tukapiga kule bichi.
We wacha wewe.
Ile tukapiga mimi na mama na wewe, unakumbuka?
Mimi yanko, mimi yanko.
Ah, baba unakumbuka?
Wewe Tuma, wewe unaongea nini?
Mama, kwani nisimwambie? Mimi nimemisi.
Kwa hiyo Tuma, huyo ndo babako na sio mimi, si ndio?
Eh, huyo ndo baba yangu. Alafu baba, mimi nakuchukia. Wewe unaenda huko Mazanzibari mama Kongo, unaniahidi zawadi ambazo hata uniletei. Bora hata huyu anakujaga usiku ananipa zawadi zangu, ananiahidi na ananiletea.
Kwisha wewe. Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Eh.
Alafu
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
kuna zile picha ambazo tulipiga baba, unazikumbuka? Tulipokuwa kule bichi. Tulipendeza. Hapo sudi imetoka moja nikapelekea mama. Mama ni nanili nitolee password.
Wewe password ya nini? Kaa kwanza.
Sasa Bwana Jordan, mimi naona kama vile nimeshaanza kuchangamka. Ngoja nikafanye kazi sasa, kwa sababu huu muda ni wa kazi kabisa, job job. Tutaonana kesho Bwana Jordan.
Utakufa yuli.
Sikiliza, hamna shida. Hebu tukae kwanza tuongee. Mbona una haraka haraka?
Amna, wewe ungesalimia tu familia yako, kwa sababu nishakusindikiza vya kutosha. Wewe unajua upo safari uliotoka Kongo kule, magari kupishana na magari, kuendesha lile lori, sijui una nani, una control, una focus na macho yako yale. Inakuwa ni ngumu sana kaka. Mimi nikuache.
Kaka, mguu wako ni baraka kubwa sana kwetu. Yaani ukiingia ndani kwetu haitakiwi utoke hivi hivi, lazima unywe kasoda, kajuisi, naona friji ipo, mambo yako fresh. Kwa hiyo wewe nenda kwanza.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa mbona unafunga?
Sasa nisifunge kwa nini?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
Kwa hiyo baba, twende pale kwa mke wangu ili tuyamalize.
Manini?
Wewe twende.
Sawa.
Twende. Sogea huku. Hebu weka hapo. Wewe hapo. Faster bwana.
Bwana Jordan, mimi kama nilivyokuambia, ka muda bora tu niondoke. Mgeni ruhusu, eti shemeji.
Mume wangu ungemwacha tu aende kwa sababu wewe akashakufikisha, wewe ungemwacha tu aende.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi. Si nimekuja naye mimi? Mara nyingine unaongeaga wewe aende au mimi ndo huwa naamua. Ama yeye ndo huwa anataka aondoke muda anaotaka yeye. Kwa hiyo mwanangu Tuma, huyu waga anakuja hapa mara kwa mara, si ndio?
Mimi siji.
Anakujaga tena, anakujaga ananipa zawadi, so wewe unaenda huko mbali tena, hadi ananipaga hela za kula shule, zile nyekundu nyekundu, si ati mama, zile zinaitwaje? Zile nyekundu nyekundu zile hela mama zinaitwaje?
We wacha wewe.
Na wewe unaongea nini?
Ah, mama, na wewe naye unajipanga kama hujui.
Kwa hiyo bwana Lizo, hii ndo kazi ambayo mimi nilikuwa nakutuma mara kwa mara, si ndio?
Bwana Jordan, ukamili katoto kama haka. Huenda kanaota haka, kanaota.
Naomba nisikilize. Mimi nilikuachia majukumu kwamba mimi nikienda kufanya kazi zangu huko na kwenda ni mbali. Uwe jirani na familia yangu, chochote unachokihitaji, yani kwa mahitaji kama ya chakula, uwasaidie. Mimi nikirudi, kama umewapa pesa mimi nitakurudishia. Kwa hiyo hii ndo kazi ambayo wewe unaifanya ndugu yangu.
Yaani sema tu wewe uelewi. Shemeji, mgeni ruhusu mimi niende. Acha Mungu tena hapa pameshachangamka. Ngoja niondoke.
Hapa hatoki mtu. Wewe mke wangu, mke wangu, mke wangu, nikuamini vipi? Nikupende vipi mke wangu? Tena mpaka mtoto anajua. Aheri mngefanya nyi wenyewe wawili. Yaani mpaka mtoto mdogo anajua haya mambo mnayofanya. Unamletea pesa nyingi, unampa mtoto wangu mwanangu.
Yaani wewe hujakaelewa. Usiku huwa kanaota. Mimi huwa nakuja asubuhi tu tu. Eti nakujaga usiku.
Unakujaga usiku tena kila siku, mimi sioti.
Kweli. Tuma mwanangu.
Be baba.
Hebu tupishe kidogo hapa. Tuache sisi.
Ungekaacha tu, ungekaacha. Kwani kanaenda wapi? Na mimi niende.
Mimi ndo babake, sio wewe. Ondoka uende. Wow. Mke wangu.
Be.
Mimi wewe nakumudu vizuri sana.
Yaani hauna pa kufurukuta. Mzee baba, humu ndani kama kwa Mkapa. Kauli ile ile kama ya Simba. Hatoki mtu. Humu ndani hatoki mtu baba. Mimi nadhani na wewe ondoka, nenda chumbani. Na baada ya kufika chumbani, kanichukulia yale mafuta ambayo huwaga na kufanyia massage kipindi wakati tupo kwenye mahaba mazito mimi na wewe. Nikirudi huko safarini, nikukutume uko mnyonge. Kwa hiyo yale mafuta ambayo huwa nakufanyia massage, mahaba mazito, sauti nyembamba, usiku wa manane, naomba ukaniletea.
Sasa mume wangu, mafuta ya nini?
Nina kazi nayo mke wangu, naomba uende ukalete, usinibishie kwa sababu nimeshaongea. Kwenye kiapo tulikubaliana usimbishie mwanaume anachokutuma.
Hizo zimo.
Ufanye haraka, unasubiri nini? Wewe, wewe, wewe,
Shemeji, mbona unaniacha? Na?
punguza mchecheto. Kama ulivyojua kula vya wezio, na wewe vyako vitaliwa. Harakisha,
Lakini subiri kaka. Unajua mimi nimeutunza toka primary alafu sasa wengine acha tu niende kaka.
au sio?
Tusameheane.
Sikiliza ulichokuwa unafanya kwa mke wangu. Ulianza kuvua nguo, si ndio? Ehe, na wewe tunaenda.
Wapi?
Unauliza wapi?
Ah, bora uniue. Wewe!
Mume wangu.
Leo leo kazi ipo.
Mbona unashtuka vipi?
Hamna mume wangu. Vipi? Mbona umewahi kurudi?
Safi. Nimerudi ndio. Nimerudi ghafla kwa sababu unajua kuna kitu kinanishangaza sana. Umeniambia una mimba.
Ndio mume wangu, kama unavyoniona.
Ya, hiki ni moja ya kitu ambacho kinanishangaza. Lakini sawa. Hii mimba ina miezi mingapi?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Au nikupikie chakula chako kile unachokipenda?
Yeah, kile kile chochote kile ambacho wewe unaweza kufanya, mimi nitakula. Lakini kama unaona umechoka, niende mwenyewe. Mimi niende kwanza nioge, alafu
Mpaka bwana wake akarudi. Ah, mtoto na miezi 7. Alafu anakuja analea. Watoto tunatulia zetu hapa, mabichi boy tunatulia, tunakaa kimya nini, tunakuwa tunapiga, tunajilamba. Tunakuja tunapiga, tunajilamba. We baba wewe. Punguza kipaji wape na wengine baba. Uwi.
Mume wangu. Basi ngoja niende nikakupikie, sawa?
Ah, basi sawa, nenda. Ukisoma ukishikashika sana simu za wanawake utakufa na pressure. Vipi tena? Eh?
Nakuja.
Wale? Eh, una shida gani mke wangu?
Eh? Ah, hamna.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wewe. Hebu nenda kanipikie chakula.
Eh?
Kaniletee chakula, mbona sikuelewi?
Ndo nimebandika mume wangu. Vumilia kidogo tu. Kidogo tu mume wangu nakuletea, sawa? Kidogo tu mume
Sasa si uende ukakae kule kule mke wangu, wewe shida gani hapa?
wangu. Usijali mume wangu. Mbona kama usio na wasiwasi.
Sikiliza, ninavyojua mimi ile jiko lina moto mkali sana. Kwa hiyo ukikaa wewe unaunguzaga chakula.
Hapana, nimepunguza jiko mume wangu.
Ndio maana watu wanagombana. Hebu nenda kaangalia chakula basi. Kaangalia chakula mke wangu.
Leo leo kazi ipo,
Utaniuzi.
kazi ipo leo.
Wewe mke wangu, kaangalia chakula basi.
Eh?
Aya, faster basi. Njaa inaniuma. Hivi unajua mimi nimetoka safari au uelewe? Basi ngoja nikapike mwenyewe.
Ah, ah, ah.
Eh, basi nenda kaangalie. Aya, nenda. Mke wangu.
Be,
Vipi?
hamna.
Chakula kiko wapi?
Iko jikoni bado kidogo.
Uko sawa?
Mm. Niko sawa mume wangu, wala usijali.
Hebu kaniletee chakula bwana. Mke wangu. Si ukapike chakula mimi ni jamani au? Oh, mimi ngoja niende zangu nikaoge. Nini shida?
Punde si punde ikatokea kutokea tukaona.
Mama mama mama, aibu utaona wewe. Tunakula mpaka wenye ujauzito. Winnie! Daddy! Njoo tuongeze mguu wa mtoto wewe. Ali! Aibu utaona wewe. Yaani jamaa mpaka akarudi.
Kwisha wewe, kwisha kabisa, kuva mbaria manji.
Kwisha mimi potelea pote, kufa mbali.
Mme mwenzangu, muongeze mguu. Karibu mwanangu. Karibu tukae, tuangalie TV.
Fambari punda milia.
Unapenda sana wake za watu eh?
Dada, mimi nakuomba tu unisamee haki ya Mungu tena nimeukiza toka primary. Yaani nimeulinda haki ya Mungu.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kama unapenda wake za watu.
1 2 3 nikapata ting ting ako mistari kama ni mirista ni sisi tuna kill kama Mr. wao wananiita siku zombo.